Utukufu wako unashuka katika nyumba hii na hema lako linajaa uwepo wako. Unawaatamia watu wako walio katika hali ya dhiki, walioonewa, waliokandamizwa, waliogonjeka, waliougua, walio na maradhi, ukawaponye kwa sababu unawaatamia katika uweza wako. Asubuhi ya leo ulioifanya kwa utukufu wako, tuko katika kusanyiko hili moja, katika nia moja na moyo mmoja, ili tuweze kukuadhimisha na kukutukuza wewe na kukuabudu wewe katika roho na kweli. Ukapokee sifa na utukufu ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, maana ndivyo ilivyokupendeza ili tukusanyike tuwe wamoja, na ndipo utakapoamuru baraka mahali ambako watu wako wako kwa pamoja, wana moyo mmoja, wakikusanyika kwa ajili ya jina lako. Baba, ninakabidhi ibada hii iliyoko mbele yetu na neno lako la uzima ambacho ni chakula chako, kama ulivyosema wewe ni chakula cha uzima, ni mkate wa uzima, ni maji ya uzima, ni mti wa uzima. Ukaponye na kuganga majeraha ya watu wako walioonewa. Maanake wewe ulisema Roho Bwana Mungu yu juu yako, alikutia mafuta ili wahubiri maskini habari njema, wahubiri maskini na walioonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, na pia kutangazia wafungwa na mateka uhuru wao, na kuanzia sasa waliofungwa wakafunguliwe, walioko mapangoni wakatolewe, walioko mashimoni wakatolewe, walioko makaburini wakafufuliwe. Nguvu mpya ndani yao, ukaendelee kunena katika maisha yao, na kila kiungo kilichokufa kikapata kufufuka, na mikono yao inayozaa mapooza ikaanza kutenda kazi, miguu isiyotembea iliyokuwa na ganzi ikapewa miguu na nguvu za kurungu, waweze kurukaruka, na mioyo yao iliyozimia imejaa huzuni, sasa ukarejeshe furaha na vicheko. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Mwaka wa nini? Sasa hivi tunatiwa nguvu, kuna mambo tunayafanya, alafu tunaenda kustarehe na Bwana. Amen. Somo la leo linasema desturi na mazoea ni adui wako wa imani. Desturi na mazoea ni adui yako wa imani. Imani yako inatakiwa kila siku iwe mpya. Mungu wetu ni mpya kila siku. Neno lake ni jipya kila siku. Ndio maana Mungu wetu hazoeleki. Mungu wetu hana rafiki. Mungu wetu ni Mungu wa kushangaza. Tunahitaji mwaka huu, ili mwaka huu uzae tunda la unabii wa kuwa na maono makubwa, mipango mikubwa, kasi kubwa, mafanikio makubwa. Ni lazima tuondoke kwenye desturi na mazoea. Mwambie jirani yako, ukienda kwa desturi na mazoea, hata tafsiri ya mwaka wa kutiwa nguvu mpya utaujua. Desturi maana yake ni nini? Watu wanajua maana ya desturi, mazoea, lakini kiroho nini maana ya desturi? Desturi ni njia ya kitamaduni ambayo mtu anaenenda nayo. Kwa mfano, Kahama hapa watu wana desturi zao, si ndio? Ukienda miji mingine wana desturi zao, na ndio maana utakuta majina ya kila eneo yanatofautiana kwa sababu ya zile desturi za kitamaduni inayoishi au inayohusika katika maeneo hayo. Ukienda kule Musoma, ukienda maeneo ya Ziwani, hao watu wana mazoea yao, wana Desturi zao. Ukienda kule mpakani mwa Kenya na Tanzania wana desturi zao na mazoea yao. Ukienda Burundi, ukienda Rwanda, kila eneo au kila sehemu watu wana desturi zao. Na sisi hapa kwenye madhabahu yetu tuna desturi zetu, jinsi ya kuabudu, jinsi ya kuimba, tabia zetu zinalingana na mazingira tuliyopo, eneo tulilopo na sehemu tuliyopo. Msikia huyo binti MAIC, dada yake anamwambia kule kuna wezi. Kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake. Ukiona mtu anatabiri juu ya kitu, ndicho kilichoko ndani yake. Hajawahi kuja hapa, hajawahi kuibiwa, lakini mtu mwenyewe roho iliyoko ndani yake, na kwa sababu ya mazoea na desturi za dini yake zinamfanya asiweze kuona mbali na juu ya kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yake, ili aweze kubadilika. Ni sawa sana mwanamke anayemwacha baba yake na mama yake anaenda kuambatana na mume wake bila kujali ametoka kwenye familia kubwa. Watu wengine waliolewa na maskini ingawa wazazi wao walikuwa ni watu wakubwa. Ili aweze kuondokana na dhana ya desturi na mila na utamaduni, inabidi akaanzishe maisha mapya. Na Mungu anataka tuondokane na desturi na mila na mazoea na mazingira ambayo yanatufunga tusiweze kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Na kwa tafsiri nyingine, desturi ni njia ya namna ambayo watu wamejiwekea utaratibu fulani kutoka kwa mababa wa kwanza. Na ndio maana utakuta makanisa au madhehebu yatoka mwanzo bado yanaendana na mapokeo ya toka mwanzo mababa walioyasimika. Kwa hivyo ni utaratibu wao ambao wamejiwekea ambao hawawezi kuuacha, kwa sababu ni desturi na mazoea yao, ni utaratibu wao. Ni kweli Mungu ni Mungu wa utaratibu, lakini lazima tuongozwe na Mungu wa utaratibu katika roho, si katika akili na katika mawazo na fikra za kibinadamu. Pia mtu binafsi anaweza akajiwekea utaratibu, akajipangia desturi zake mbalimbali za kufanya mambo yake. Najua hata wewe una desturi zako, una utaratibu wako, una mazoea yako. Kuna familia zingine watoto wanatakiwa wamelala kuanzia saa 4, asiwepo mtoto anayeingia nyumbani zaidi ya saa 4. Sisi kwetu kulikuwa na desturi moja, baba wa nyumbani ameenda kunywa pombe, hawapakui chakula mpaka arudi. Si cha kuchekesha hicho? Anarudi amelewa, anaimba, watoto wameisha lala pale sebuleni, wanasubiri baba. Anarudi anaimba. Akikuta wamepakuliwa chakula, mama huyo atapigwa mateke, ngumi. Hizo ni desturi. Kuna desturi nzuri na kuna desturi mbaya. Sasa wewe fikiria kwenu, unaweza ukala hata baba yako kama hajafika. Unaweza ukaamua kujipakulia chakula hata kama hujaambiwa pakua. Ni desturi. Tusome, Mtume Paulo alikuwa na desturi moja. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, Wakafika Tesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaelezea ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Kumbe Mtume Paulo alikuwa na desturi yake ya kuingia kwenye masinagogi kuwapasha habari za Kristo aliyeteswa na kufufuka. Kwa hivyo hii desturi ya Mtume Paulo kuingia kwenye masinagogi ya Wayahudi ili awahubiri au akiwahubiri ilikuwa ni desturi nzuri. Hii ni sawa na kusema ya kwamba Mtume Paulo alikuwa na utaratibu aliyokuwa amejiwekea kuwahubiri watu wa Tesalonike au Wayahudi na masinagogi yao habari za Yesu aliyekufa akafufuka. Desturi hii ya Paulo ilikuwa ni nzuri kwa kuwa aliongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaona desturi bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, mazoea bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, utaratibu bila kuongozwa na Roho Mtakatifu haiwezi kuwa desturi nzuri ambayo inaweza kuzaa kitu chema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na tunaona Mtume Paulo alipoongozwa na Roho alikuwa anapewa ruhusa ya kufanya mambo fulani. Na kuna mambo ambayo tunatakiwa kuonywa na Roho Mtakatifu tuyaache. Si kila kitu unaweza ukasema, si kila kitu unaweza ukafanya, si kila kitu unaweza ukatenda, mpaka uongozwe na Roho wa Mungu. Hata kama umejiwekea desturi, hata kama umejiwekea mazoea au tabia fulani ya kufanya mambo fulani. Mkiangalia jinsi tunavyofanya ibada hapa, huwezi ukaelewa kitu gani kitakachofuata baadaye, hata kama tuna utaratibu fulani tumeweka. Lakini lazima tumsikilize Roho Mtakatifu anataka kuliongoza kanisa kwenda katika viwango gani au hatua gani. Hata swala la ujenzi, hatujengi kwa sababu tuna fedha, tunajenga kwa sababu tunaongozwa na Roho, na kila unachokiona kinafanyika ni hatua inayotokana na kumsikiliza Roho wa Mungu ili tufanye tufikie kwenye lile lengo bila kuumiza mtu, bila kumsababishia mtu madhara kutokana na kipato au uchumi wake au kuumiza mtaji wake. Tunapoongozwa na Roho, zile desturi tunaziweka pembeni ili zisije zikaharibu imani yetu. Haleluya. Hata nyimbo, kama nyimbo zinaongozwa na Roho Mtakatifu, utabadilika mwenyewe. Mbona hata watu kukata viuno vimeisha hapa? Si mnakumbuka hapa? Watu walikuwa wanaruka ruka wanakata viuno, utafikiri wako dance. Sasa hivi wanavikata. Akijaribu kucheza mifupa inasema hapa sio penyewe. Kama unataka kwenda kukata dansi nenda Chira. Hapa sio mahali pa kucheza. Kutikisa kiuno nyumbani kwako. Haleluya. Kwani ukiimba kawaida ukamsifu Mungu katika roho, Mungu hawezi kupokea sifa zako. Lakini desturi na mazoea yanafanya watu waone ni kawaida. Somo la leo litakusaidia sana kukujenga kiroho ili uone mazoea na desturi vinavyoweza kuharibu imani yako. Amen. Tunaona hapo awali kila mila na desturi, kila mila zilikuwa na desturi zake. Kila kabila zilikuwa na mila zake na desturi zake na utamaduni wake. Tunapookoka, mila na desturi Taratibu za ukoo na familia na kabila tunaziachaga huko. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa mfano wewe ni Masai, huwezi ukaja umetuvalia rubega bila chupi hapa tukakubali uingie. Lazima uvae suruali. Si ni kweli? Ni mila yako wewe Masai kuvaa rubega bila chupi. Lakini ukiingia humu, wote waliokaa humu wamevaa vizuri, si ndio? Hakuna mtu anayeonyesha utupu wake. Ingawa ni desturi yenu, ni mila yako, ni utaratibu wako, lakini unapoingia nyumbani mwa Mungu lazima ufuate zile kanuni zinazotawala ibada. Ni kweli, si ndio? Pamoja na kule tulikotoka kulikuwepo na desturi na mila mbalimbali zilizoweza kutuongoza, lakini tunapookoka zile desturi na mila na mazoea zinatuharibia imani kwa Mungu. Na ndio maana hapa hatutajani makabila kwamba wewe kabila gani. Unapokuja unaketi kwenye kiti na mtu ambaye humjui na wala hujui hata kabila lake wala ubini wake wala ukoo wake, wote mnamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa pamoja, kwa umoja. Alafu Mungu anaamuru baraka, kwa sababu hakuna mtu ambaye amemuuliza mwenzake kabila lake wala kuangaliana sura kwamba huyu Mtusi au Muhutu. Wote ni watoto wa baba mmoja. Tumekuja kwa nia moja ya kumwabudu yeye aliye juu ya yote, katika yote, ndani ya vyote, ambaye ni superior, sisi tukiwa inferior, tunahitaji tegemezi kutoka kwake. Basi ukitoka hapa, nenda kaendelee na desturi zako huko nyumbani. Ukienda kwetu, kula ukiwa umeketi kwenye kiti ni kosa, yaani kulia mezani ni kosa kule nilikotoka. Ukae chini, tena usimwangalie mtu, usiongee, kimya mpaka umalize chakula. Hata mtu akipiga hodi hakuna mtu kuitikia. Kaa nje kwanza, tunafanya shughuli hapa, tuna ibada. Huku mtoto anaweza akaamka akaongea, baba yake anakula. Kwetu mimi nimezaliwa nimekuta tunanawia kwenye birika. Huku mtu akikuta maji yako kwenye ndoo, kwenye beseni, anafika ananawa anakula. Sisi huli chakula hujakaribishwa. Ni desturi mbaya nzuri? Haya, wewe kwenda unavamia chakula cha mtu, ni desturi nzuri mbaya? Kunawa maji ambayo wenzio wamesha nawa ni desturi nzuri mbaya? Korona haikuwakomesha hapa, mlikuwa mnawe mnajitakasa hapa. Tuliletewa desturi ya kunawa, siku hizi tumeacha hata kunawa. Ilikuwa ni desturi imeletwa ili kutuponya na madhara ya majanga ya korona, lakini Mungu ametuponya na desturi ya mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu mtoto alipakuli chakula kule nilikotoka, na ni desturi nzuri ili mtoto asije akawa mwizi. Unajua wizi unaanzia wapi? Kwenye chakula tu. Yaani mtoto akiona bonge la nyama anataka alirukia lile hata kabla baba yake hajaja. Na mtoto baba yake akasema mwache tu mtoto atakuja kuwa jambazi. Desturi mbaya. Ndio maana kuna kuwepo na maonyo ya kutusaidia. Zile ni guidance zinatusaidia kutuonya ili tukae vizuri kwenye mstari. Kwa mfano, kuna jamii nyingi kwa Wamasai kumtahiri mtoto wa kike kwao ni desturi nzuri. Wakuria pia ni desturi nzuri. Usukumani mnaweza mkatahiri huko. Inawezekana. Wagogo nao hivyo hivyo. Ni desturi mbaya, na ndio maana hata dunia nzima inapigia kelele masuala ya kutahiri tohara. Kwa wenzetu wanaona sawa, sijui walikuwa na maana gani. Desturi mbaya zinaharibu imani. Desturi hizi mpaka leo zimechangia kuona watu wengi hawatoki Kwenye hizo mila na desturi zao kumwabudu Mungu. Na ndio maana hata makanisa mengi bado yana desturi ya liturujia ya Kikatoliki. Tunaendelea na mambo yale yale Warumi walioanzisha na sisi tunaleta humu. Misalaba, kila kitu misalaba, kupiga magoti mpaka uweke ishara ya msalaba ni desturi. Ni vitu ambavyo tumevipokea kutoka kwa waanzilishi wa imani. Na vingine vilitoka kwenye ujadi wakavileta kwa Mungu wakaendelea kuvitukuza. Ukishaokoka, vitu vyote vilivyochangia kuharibu imani yako katika Kristo Yesu au kuharibu wokovu wako unaviacha. Ndio maana hata mwanamke anapoolewa au kijana anapooa anaambiwa utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mmeo au utaambatana na mkeo, nanyi mtakuwa mwili mmoja. Utamwacha baba yako na mama yako ili ukaanzishe familia mpya huko, ukaanze maisha mapya. Wokovu ni maisha mapya katika Kristo Yesu. Wokovu sio dini. Wokovu ni maisha mapya. Mwambie jirani yako, wokovu ni maisha mapya katika Kristo Yesu. Na tunaenenda katika upeo wa uzima baada ya kumwamini Kristo, kwa sababu tunauishwa asubuhi, mchana na jioni, na tunatengenezwa kuwa watu wapya. Ndio maana kila mara tunatakiwa kubadilika kulingana na majira yaliyopo na neno la Mungu linataka nini katika wakati ule. Maana Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake, na haya majira yana jambo linalozungumzia nguvu mpya, mwaka wa kutiwa nguvu mpya. Unatiwaje nguvu mpya kama utaendelea kukaa na desturi zako? Yesu alikuwa anatoa mfano wa kiriba cha zamani hakiwezi kutiwa divai mpya, kitapasuka. Anasema divai mpya, kiriba kipya. Leo nimeona umependeza mwanangu, kavaa nguo. Kwa mara ya kwanza kuona mtu anavaa nguo inamkaba vizuri, nikasema kumbe maneno yamefika. Haleluya. Tunaenda kubadilika. Ili kanisa mnaloliona, ili jengo tunalolijenga, kadiri litakavyokuwa linajengwa na wewe unajengwa pia. Akili yako inajengwa, imani yako inajengwa, na tabia yako inajengwa. Utakuwa mtu mwingine kabisa kabisa. Hata kutembea, ulikuwa umezoea unatembea unakula mahindi barabarani. Kula mahindi barabarani na mihogo ya kuchoma kutaisha. Nakwambia ukweli, lazima uwe na standard living. Mimi kuna vitu vingine sili, ukipika na vigomea sili, kwa sababu mimi sio kula vitu vya hovyo. Ukipika vibaya nitashikashika tu hivi hivi, wanajua wanaonipikiaga, mzee huyu analinga. Nina standard yangu ya kula, sio kwamba mimi ninanyafua nyafua. Sitaki desturi zile. Mimi niliishi huko alafu bado unanirudisha kula maji, unachemsha chemsha tu vitu vya kuchemsha. Ukinichemshia sili. Kadiri tunavyoendelea kukua kiimani, nguvu za Mungu zinaongezeka na utukufu wa Mungu unaongezeka pia. Huwezi kubaki ukiwa mtoto ukabaki kuwa mtoto na mawazo yako yakawa ya kitoto. Kadiri tunavyoendelea kuongezeka idadi ya Wakristo waliomo ndani ya nyumba ya Mungu hapa, na ndivyo tabia zitakavyobadilika pia. Kadiri tunavyoongezeka kunona, kustawi, na tabia pia zinabadilika. Angalia mtu mnene na mtu mwembamba. Mtu mwembamba anatembea anapepesuka kama ajala vile, lakini mtu mnene anatembea kwa kujiamini. Si ni kweli? Na kupumua kwake yuko vizuri, ameshiba. Na tunataka tushibe kiroho pia. Ukishiba kiroho unajiamini kwamba hata maombi yangu hata matatu manne nikiomba hata polepole Mungu atanisikia. Achana na desturi. Nataka nikufundishe nini maana ya desturi. Haleluya. Katika desturi Kuna desturi nzuri na desturi mbaya, na kuna desturi nzuri ambazo zinatakiwa kuendelea kutawala maisha yetu na zinatakiwa kufuatwa, ila desturi mbaya tuziache. Ni kweli au sio kweli? Kwa upande wa imani, zipo desturi mbaya na desturi nzuri pia. Lakini swali la kujiuliza, desturi nzuri na desturi mbaya katika imani yako ya Kikristo ni ipi? Jibu ni kwamba kwa kuwa desturi ni utaratibu fulani wa kimazoea ambao wanakuwa wameweka watu na misingi ya mababa waliotangulia, walio juu ya ile imani, ambao walitangulia imani au walianza maono, wakajenga ibada, wakajenga makanisa, wakaanza misingi ya kuamini, kuabudu. Kwa hiyo kama ni nzuri tunaenda nazo, kama ni mbaya tunaziacha. Kama sisi hapa tumeachana na mambo ya Christmas, si kwa sababu ni upinzani, si kwa sababu ya upinzani, ila Pasaka tunaifahamu. Amen. Kwa sababu ukiangalia mwisho wa mwaka, Christmas watu wanaiandaa kwa ajili ya kufanya anasa, kulewa, kutumia gharama kubwa za fedha kwa ajili ya starehe na vitu vingine vinavyoendana na hivyo, na hata kuondoa maana halisi ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa ukiona vitu vingine vinaweza kukuharibia imani yako, unaviacha, unashika neno la Mungu linasema nini. Ni kweli sio kweli? Hivyo hatupaswi kufanya kinyume na utaratibu uliowekwa kwanza, kama ni mzuri. Hapo ndipo penye shida, kwa sababu imani yako inaweza ikaharibiwa kwa kuendeshwa na utaratibu usiofuatwa. Amen. Kwa hivyo imani yako inaweza ikaharibiwa na upasi kuendeshwa na imani inayo na utaratibu au mazoea au desturi inaweza kukuharibia imani yako. Vitu vingi mnavijua. Unaweza ukatoka kule ulivyozoea kule kwenye imani yako, ukaja hapo ukaona havifanyiki, ukasema mbona hawajaanza kukemea shetani? Maana kuna makanisa mengine mpaka waabudu wamkamate shetani wamkanyage. Yaani wao wakishafika hapo wanamuona shetani, hawamuoni Mungu. Ni desturi. Zamani tulipokuwa kwenye makanisa yale ya zamani, kwa jina la Yesu nakemea shetani, na wote lazima mkanyage kabisa shetani, kila mtu mawazo yake. Yaani ukisha mkanyaga umekunja uso, ndio umemkanyaga na ibada ndio inafanyika. Sisi hapa hakuna shetani humu. Ni mawazo yako kwa sababu ya desturi iliyojengwa kwenye dhana ya mawazo. Unajua shetani ni mawazo. Ni nini? Ni mawazo. Shetani sio mtu, shetani sio fisi, ni mawazo ambayo unaweza ukaingizwa kwa sababu ya ule utaratibu na desturi za mila ya imani fulani ulionayo. Maisha yetu yote ya kawaida na vitu vingine vya kawaida hata vya kimwili, ni lazima umsikilize Roho wa Mungu anataka ufanye nini. Ndani ya nyumba ya Mungu anataka ufanye nini? Sio wewe ufanye nini, yeye ndiye anataka ufanye. Kama ni swala la kuombea wagonjwa, sio wewe kwa sababu una mazoea ya kuombea wagonjwa. Msikilize Roho wa Mungu juu ya tatizo la mtu, hata kama hujamwambia, yeye anajua tatizo la mtu. Amesema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hakuna kingine unachokitafuta, sio sifa wala sio utukufu. Yeye ndiye mwenye desturi yake, ndio mwenye mila yake, ndio mwenye mazoea yake, Roho Mtakatifu. Lakini ya kibinadamu tunayatoa, yeye ndiye anayetawala na kuongoza. Haleluya. Na kama utaongozwa na Roho Mtakatifu, ujue kabisa imani yako Ya desturi yako itakuwa ni adui wa imani yako na itakuzuia kumwona Mungu katika maisha yako. Desturi yetu inaweza ikawa inawataka watu wakutanike Jumapili tu. Sisi hapo wanasema tuna ibada nyingi. Nasikia watu wanalalamika, ibada za pale, yaani Jumanne kwa maana, Jumatano sorry, Alhamisi kwenye maombi, Ijumaa, Jumamosi. Kwani Mungu anatakiwa aabudiwe lini? Nauliza nini? Mungu anatakiwa aabudiwe lini? Kumbe ni siku zote. Kama wewe unaweza ukapata mgao wa pumzi kila siku. Si tunapata mgao wa pumzi hata sasa hivi hapa tunavuta tu. Na hajapunguza kusema leo ni siku ya Jumapili mpumzike leo kupata upepo. Pumzi tunavuta. Na tutatoka hapa tutaenda kula chakula, si ndio? Na ndio maana amesema utupe leo riziki yetu ya kila. Aha. Kwa hiyo Mungu anatakiwa aabudiwe siku na wakati wote. Unalima, unapika, umelala, roho yako iko macho, unawasiliana na Mungu. Ndio maana ya kukesha, macho yako ya kiroho yanaona vitu vya rohoni. Basi Mungu anataka desturi nzuri, tumwabudu kila siku, tumwabudu wakati wote. Kama desturi yetu ni Jumatatu kumwabudu Mungu, tusiseme Jumatatu Jumapili haifai. Wenzetu kama Wasabato wao wameshikilia Jumamosi, yaani kuabudu siku nyingine ni makosa, lazima waabudu Jumamosi. Kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa siku. Yesu ndio Bwana wa Sabato. Mungu haabudiwi katika siku, Mungu anaabudiwa katika roho na basi. Kwa hiyo ni desturi mbaya ambayo watu wameshawafanyia kuwa na mazoea ya kutokuwa huru katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amen. Kwa hivyo isikuzuie kumwabudu Mungu siku zote za maisha yako. Isikuzuie wewe kumtumikia Mungu siku zote za maisha yako kwa sababu ya siku. Yesu anasema mimi ndimi Bwana wa Sabato. Umenielewa? Yeye ndio Bwana. Yeye ni zaidi ya siku, kwa sababu yeye ndiye aliyefanya siku. Siku haziwezi kumtawala Mungu. Mungu anatawala siku, anatawala majira, anatawala nyakati zote, na anatawala watu aliowawekea majira na nyakati. Ni kweli umeitwa na nani? Roho Mtakatifu kasema moyoni huko kwamba leo ni siku ya ibada. Ikifika Ijumaa unasema sawa, Alhamisi sawa, sijui Jumaa ngapi sawa. Wewe unatii. Biblia inasema tiini kila kiamriwacho kwa ajili ya Bwana. Lakini kama unasubiri kengele ikupigie, hamna. Kuna mtu mmoja alinitumia message akasema, baba, huwa naweka alamu usiku ili nisikilize maombi ya saa 4. Anakuwa saa 4 amesha kufa. Alamu haisikilizi, asema ngoja sasa, akiamka kwenda kujisaidia, anaweka alamu tena, analala na sikioni. Saa 9 hola. Anashtukia saa 12. Maombi yote yamenipita. Hivi wewe unaamshwa na alamu kweli? Wewe unaamshwa na alamu. Usiamshwe na alamu, amshwa na Roho wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usishindwe kukutanika na Wakristo wenzio siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, eti kwa sababu desturi yetu ni Jumapili. Uwe huru. Biblia inasema, Yesu anasema mwenyewe, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo unapoujua ukweli, unapoufahamu ukweli, unakuwa huru katika maamuzi. Yale maamuzi yanakupelekea kufanya vitu sahihi bila kujali mtu gani anakuona, nani anasema nini, kitu gani kinakuangalia. Wewe unajua ndani ya moyo wako, mimi ni wa Mungu, ninaongozwa na Mungu, ni wa Mungu, ni mali ya Mungu. Basi Bwana Yesu asifiwe. Najua hamjapiga makofi kwa sababu hamtaki kuongozwa. Hawataki kuongozwa na Roho Mtakatifu, wanataka waongozwe na akili zao. Ngoja nikwambie. Siku moja niliwahi kufundisha nikauliza hivi, akili inakaa wapi? Watu wakaniambia eti akili zinakaa wapi? Kichwani. Eh? Kichwani bwana. Mnanibishia bwana. Aha. Siku moja nikauliza, moyo ni nini? Niulize sasa, si mmesema akili zinakaa moyoni. Sasa moyo ni nini? Aya ya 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 ya. Moyo ni nini? Eh? Moyo ni nini? Eh? Moyo ni nini? Na roho ni nini? Wote hamna. Atakayejibu nampa 10,000. Huyu anasema moyo ni kiwanda cha kuchakata mawazo. Kinyume chombo cha maamuzi. Moyo ni akili. Moyo leta 10,000. Hakuna aliyepatia. Hakuna. Tutajifunza. 10,000 yangu imebaki, nitaitoa sadaka tu. Wewe kwanza niitoe sadaka. Kama unaweza njoo ichukue. Haleluya. Tunapozungumzia habari ya desturi mbaya au desturi nzuri, inategemea na matokeo ya ile desturi inazaa nini. Kama inazaa mambo mema, kwa mfano tunapojiwekea utaratibu wa kuabudu, ibada zote zina maana mbele za Mungu, na kila tunachokifanya kwa ajili ya Mungu kwenye maisha yetu kinaleta matokeo chanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu na sisi pia. Kadiri tunavyoendelea kumtafuta Mungu kila siku, tumejiwekea utaratibu wa kumtafuta Mungu, ndivyo tunavyozidi kusogelea ukaribu wa Mungu, kuwa karibu na Mungu na kujenga mahusiano yetu, na afya zinakuwa zinaboreshwa, uzima unakuwa ni haki yetu, baraka na mafanikio yanakuwa haki yetu. Kwa sababu hapa somo langu halihusiani na moyo wala akili. Hiyo nimechomekea tu nipime kama bado watu wanakumbuka. Mnaniangalia kwa shauku, nitoe majibu. Nipeni 10,000 10,000 hapa niwajibie. Haleluya. Labda ngoja nirudi tu. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu. Ile Yeremia 17 mstari wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko. Aha. Sasa kama moyo ni kiwanda cha kuchakata mawazo, moyo ni roho, moyo ni mashine, unawezaje kuwa na ugonjwa ukawa na udanganyifu alafu ukazaa ugonjwa? Nirudi hapo hapo. Kabla hujaanza kuumwa, kabla hujaanza kuugua, kinachoanza kuugua ni nini? Sasa moyo maana yake ni nini? Kama moyo unaweza ukaugua ukawa sababisho la kufa wewe. Umeanza kunielewa kidogo? Moyo wa mdanganyifu kuliko una ugonjwa wa kufanyaje? Maamuzi yote yote mazuri mabaya yanategemea moyo wako ulivyo. Biblia tena inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Kwa hivyo ndani ya moyo wake jinsi alivyo na nje ndivyo alivyo. Maamuzi yoyote unayoyafanya yanategemea ndani ya moyo wako kuna nini. Na ndio maana Yesu akasema kiujazacho mtu moyo wake Ndicho kinachotoka. Kwa hiyo moyo ni nini? Moyo ni nini? Tuache, nitakwambia baadaye. Mmeanza kuelewa, lakini kidogo mmeanza kuelewa. Najua wasomi wako hapa waliobobea. Mmeanza kuelewa au hujaelewa? Ngoja niende kwenye somo langu sasa linalohusu desturi, alafu baadaye nitakugongeleshea hapo. Umeelewa eh? Sasa shida, mna profesa. Mimi naweza nikachambua kitu mpaka ukashangaa, alafu usielewe kitu gani nimeongea. Bwana Yesu asifiwe. Desturi inaweza ikafanya wewe ushindwe hata kujibiwa maombi yako. Na watu wengi kwa sababu ya desturi zao wameshindwa kujibiwa maombi yao. Yule mtoto akatonda akasema alikuja hapa ili nimuulize matatizo yake. Na wengi wanakuja hapa ili waanze kuniambia, najua mimi nina tatizo, mume wangu ameniacha, sasa naomba uniombee ili arudi. Mimi sina muda wa kusikiliza maneno yako, kwa sababu wewe sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliyekuleta uje uombewe hapa ndiye anajua matatizo yako. Na mimi sihitaji kuyajua matatizo yako, anayetaka kuyajua ni huyo aliyekuleta. Na juzi nilisema hivi, Roho Mtakatifu tuombee kwa kuugua kusikoweza kutamka. Nikaweza kueleza mambo mawili juu ya udhaifu tulionao na kuomba. Sisi tunatakiwa kuongozwa na Roho wa Mungu, sio desturi ambazo zinaweza kutufanya kupinga kusudi la Mungu juu ya maisha ya watu. Haleluya. Hivi huko mtaani wanaonaje kulingana na maisha yako mapya ulionayo? Wanakuonaje? Si wanakushangaa? Na wakati mwingine wanakutamani. Eh? Wanakununia. Eti wanawanunia. Wache wanune sana, midomo iwe irefuke kama ya kichungi. Wewe mtu sura ilikuwa imefanana kiatu cha jeshi, leo una sura nzuri inalipa, unang'ara namna hii, afya yako imerudi. Leo makaburini, si mlikuwa mnashinda makaburini? Sasa hivi mnaenda makaburini kila siku, kwa waganga huko kwenye mashuka mekundu mnaenda. Desturi zile zilishavunjwa. Unaweza ukaenda ukavunja mayai visa barabarani sasa hizi, nazi unaweza ukaenda ukavunja. Desturi zile zimeisha kufa. Unaweza ukaenda ukaoga bwawa la miogo saa 7 mchana huko uchi, kama wengine wasiokuwa mama wanaogeshwa hivi, eti wakitafuta watoto. Wamekuja kupata watoto uzeeni, walicheleweshwa kwa sababu ya desturi. Nataka leo desturi yoyote inayoharibu imani yako, desturi yoyote iliyoharibu maisha yako, desturi ambayo imekuwa adui wa maisha yako, iachie. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Wayahudi wao walizoea kwamba siku ya Sabato mtu haruhusiwi kubeba chochote, wala hata kuchota maji, hata kikombe cha maji kuchota hivi kwenye bomba kunywa mpaka Sabato iishe. Kupika mwiko mle mikate iliyoko ndani humo. Sasa sijui alikuwa anakorogaje hicho chai, kama sio uongo. Unaweza ukachukua mkate kwa mdomo kwamba utoke kwenye mdomo uingie hapo, unaweza ikawezekana. Haya, chai kwenye chai, chupa ya chai sinabidi ufungue, hujafanya kazi. Biblia inasema Sabato ni mtupo wa jiwe. Yaani mahala ambapo unaweza ukatupa jiwe ndio ufanye ibada. Watu wanatoka huko wanaendesha magari wanaenda kufuata sijui kanisa wapi. Mimi nataka nikuambie, desturi inaharibu imani za watu, inakuwa adui wa watu. Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Mungu anaabudiwa katika roho, si kwa sababu ya siku. Hawa Wayahudi wanamuona mtu aliyekuwa amepooza miaka. Kwa mfano, uliumwa ukagonjeka miaka nenda rudi, leo umepona bure, Hujatozwa faini, hujatozwa fedha, hujaambiwa leta ng'ombe wala kondoo wala mbuzi, umepona. Lakini watu wanachukia kwa sababu ya desturi zao, mpaka tunaitwa wezi. Naitwa mwizi kwa sababu unaponya watu, unawaharibia watu biashara zao. Kwa hivyo katika nchi ya Israeli hawakuruhusiwa kuponya wagonjwa siku ya Sabato kama leo. Wafe tu waje waponywe siku zingine ambazo sio siku za ibada. Kwa sababu hiyo, desturi hii ilikuwa ni adui wa kusudi la Mungu la kuokoa watu. Na hata leo wako watu wengi ambao wamekuwa adui wa imani zao wenyewe kwa sababu ya desturi zao. Na unaweza ukajiwekea utaratibu wa kuwa adui wa Mungu. Niliwahi kufundisha nikasema, dini ni njia mbadala ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Na dini hiyo hiyo imegeuka kuwa adui wa Mungu kwa sababu ndio iliyohusika kumweka Yesu kwenye msalaba, kumsulubisha Yesu. Dini zote hizi unazoziona sio dini ambazo zinawaelekeza watu kwa Mungu wa kweli, bali ni taratibu, desturi na mila zao za kuwafunga watu ili wawatawale kwa ajili ya faida zao. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa waruhusu mtu aombewe aponywe siku ya Sabato. Siku ya leo ni siku ya kuponya watu. Kama hivi leo umekuja ukaanza kuondoa zile desturi zako za mazoea ya maisha yako ya kawaida. Wengi hapo wananiambia tunachelewa sana, toka saa 2:30 mpaka saa 8. Kama wewe unataka kuweka utaratibu wako, wewe njoo, ikifika saa unayotaka kutoka njoo, ondoka tu. Si umeshamaliza madakika nusu saa ya kule Ukatolikini? Nusu saa. Wewe ukishaona nusu saa imeisha, unaenda kula kiporo chako au unaenda chila kunywa chai, enda tu. Sisi tuna desturi yetu ya kukaa hapa mpaka ibada imalizike, tuagane kwa amani. Lakini kuja kunilaumu kwamba kwa nini unachelewesha ibada, mimi sicheleweshi ibada, aliyechelewa ni wewe. Kama ungekuwa hujachelewa wala ibada isingechelewa. Mimi wanaangalia viti kuanzia hapo katikati vinajaa mwisho, vile viti vyote vinajaa mwisho. Ina maana watu hao walichelewa, lakini wanataka wawahi kuondoka kwa sababu ya desturi zao. Tukiwahi tutawahi kuondoka, na inabidi tuwasubiri mpaka mfike ndio ibada iendelee. Sio mbaya. Utaratibu ule unakuwa na maana nzuri inapokuja utaratibu wa kumwacha Roho Mtakatifu, mkaanza kujiwekea sheria. Kanisa lolote lililo na sheria, mchungaji anasimama hapa anaanza kuweka utaratibu, sheria. Niliwahi kuona kanisa fulani wameandika mabango, zima simu yako, zima simu yako, zima simu yako, hapa ni mahala patakatifu. Hivi sasa ukimwandikia mtu azime simu yake kwenye ukuta, unafikiri atazima? Haya, kuna sheria za kanisa, si tuliotoka kule kwenye ukatokomeni. Kuna sheria za Mungu na sheria za kanisa, zote utaje. Yaani wakati unaomba dua na sheria za Mungu 10 uzitaje, uje na za kanisa zote utaje, na sala ya kufa kwema kuzuri utaje. Sio na kuchelewesha. Hivi Mungu ametuambia tuweke tutii sheria za kanisa. The spirit of legalism, yani taratibu za kuongozwa na sheria za kanisa, sheria za dunia zinaingizwa kanisani. Kwa mfano hapa alikuwa ametuwekea utaratibu wa kukaa mita moja moja. Hivi lingetosha hili kanisa? Nimemwona askofu mmoja, sijui ni wapi, ni hapa hapa Tanzania, kawaambia hivi, Anawaambia waumini wake, korona bado ipo, tujihadhari tusije tukatembea peku peku kwenye mbigili. Hivi bado tunaamini korona ipo? Sasa kwa nini unaleta dhana au vitu vya kutisha watu? Kama tumemuomba Mungu eti tunamjaribu Mungu kwa sababu tumesema korona haipo. Haipo korona, ni mawazo yao na yeye huyo. Kuna maaskofu wanapingana kabisa na imani kwamba korona haipo. Eti ni sawa sana kutembea miguu peku kwenye mbigili. Ni desturi zimeishaingia kwenye vichwa vyao. Mimi siamini chochote. Kama Mungu amesema tauni haitakaribia mlango wa hema yako, hiyo ndio naamini. Siwezi kupingana na neno la Mungu. Hata kama korona ipo duniani, iko Rwanda, iko Kenya, iko wapi, sisi Tanzania haipo. Kwa sababu imeshakuwa desturi. Hizo pesa za kuwalisha wagonjwa wa korona wanazipata wapi kama hazijatoka mlango mwingine? Tanzania hapa nani ataweza kukulisha kuku kila siku? Rwanda hapo wanapewa maziwa, wanapewa kuku, wanalishwa chakula. Wewe utapata wapi hapa hela Tanzania? Jaribu hapo ujifungie ndani hapo. Kama utadanja na watoto wako hapo. Kwa hiyo desturi zimekuwa mfumo wa maisha ya watu. Kitu chochote kinachoweza kuharibu imani yako kupitia desturi na mila na mazoea, tuachane navyo. Usivae wigi. Wewe unajua maana ya wigi? Wigi linavaliwa kwa sababu ya mtu kuficha uhalisia wake. Ni kinyago, ni bandia, nywele bandia. Wenzetu wazungu wanatengeneza mpaka sura za plastiki, anavaa, anaweka na wigi, anaonekana ni mwanamke, kumbe ni mwanaume. Wametengeneza mawigi kujificha. Sasa wanasema si za wanawake, si anatengeneza ili tu wanawake tupendeze. Upendeze unavaa ngedere. Sasa kama unakasirika, kasirika tu, usivae. Ukishaambiwa acha kuvaa wigi litakupunguzia uwepo wa Mungu, unasema sasa huyu mzee ninapunguzaje? Desturi. Nazungumzia tu mfano wa wigi. Wenzetu wanatafuta tatizo alafu wapate pesa. Nilikuwa nawaza aliyesababisha mbu. Unajua hawa mbu ni wa kupandikiza, kama hujui. Mbu wanapandikizwa waume watu watengeneze dawa wapate pesa. So ukisema kuugua ni desturi, kumbe wenzio wanafanya biashara kwa ajili ya afya yako. Tunaishi kwa dawa kwa sababu ni desturi, lakini dawa ni sumu. Ukishazinywa, kunywa maziwa ualishe zitoke, zisikae mwilini, zitakutengenezea kitu kingine. Itakuwa kila mwaka unaugua ugonjwa huo huo, kwa sababu imeshakuwa desturi. Na mwili ukisha kopo na yale mazingira tayari. Kuna watu wengine hawezi kulala bila kuangalia TV. Maisha Plus, sio maisha gani? Inaitwa nini? Maisha nini? Maisha Plus. Tamthilia zote lazima aangalie. Hata kipindi cha saa 4 cha Nguvu Mpya asikilizi. Anaambia zima kwanza niangalie kwanza tamthilia bwana. Mwe sikia sisi tulikuwa kanisani bwana, ibada tusihudhuria. Acha mazoea. Mwaka huu sio mwaka wa mazoea, sio mwaka wa desturi. Ni mwaka wa kubadilika. Change. Mwambie jirani yako change. Sio change ya pesa, change mindset zako, fikira, mawazo. Kama ulizoea kutembea polepole, mwaka huu ni wa kukimbia. Kama ulikuwa ukaribishi wateja kwenye duka lako, mwaka huu kabla hawajafika dukani toka kama chizi. Ita wateja, karibu jamani, biashara yangu nzuri. Wewe hujatembea ukaona. Nigeria ndio maana wametuzidi. Wanawake wakina mama wa Nigeria akiwa na biashara yake utafikiri amepagawa. Yuko tayari kukimbia akakukamata hata miguu. Wewe ukafikiria ameweuka, kumbe anataka pesa yako.
Sisi hapa mteja akija unamwangalia, unamnyanyapaa kwanza. Aende tu, si watakuja wengine. Haya ni mazoea. Sasa hivi ni mwaka wa kukamata wateja. Unawakamataje wateja wakati una lugha ya biashara? Kama umezoea biashara yako kufanya, unasubiri watu waje dukani kwako, anza kuitangaza biashara yako. Usipotangaza biashara yako, nani ataijua? Mazoea mabaya. Kila unachokifanya lazima uwe umebadilika. Toke kwenye mazoea. Hata kama unauza miti, sema nauza miti, usione aibu, si biashara yako. Hata kama unauza mchicha, sema mimi nauza mchicha. Sema usikike. Wewe unakalia uchumi alafu unasema watu hawaji, mwaka huu ni mgumu. Ni mazoea. Acha mazoea. Acha. Fanya kazi kama mwehu. Sio mwehu, lakini unafanya kazi kwa kumaanisha bidii. Mwaka huu ni wa kutia bidii kwa kile unachokifanya. Lakini ukisubiri uje uonee huruma kwa sababu umepata hasara, umekula kwako. Kwa hiyo mahali popote ambako palikuwa pamedorora kwa sababu ya mazoea yako, vitu vyako vinakufa kwa sababu ya desturi zako, umejipangia utaratibu. Hata kula badilisha, hata kulala badilisha. Kama ulikuwa umezoea kulala saa ngapi, punguza. Nasema mwaka huu sasa nitapunguza masaa ya kulala. Nilikuwa nalala masaa 10, napunguza yawe 6. Yale mengine 6 ambayo unayapunguza basi uyafanyie vitu vingine. Unasema nitafanya nini? Kwa mfano, unatakiwa una vitu vya kubuni uvifanye ili kesho asubuhi vitoke viuzwe. Wewe umelala saa 2, unaamka saa 12, utauza bidhaa. Utatengeneza kitu gani? Kwa sababu usiku ndio wakati mzuri wa kuumba vitu, kufikiri, kupanga. Unaamka mapema, unafanya vitu. Watu wakiamka wanakuta tayari wewe ulishafanya vitu. Mwisho atakuita mchawi. Ndio maana si wanatuita wezi kwa sababu wanaona tunajenga jengo kubwa, hawajui pesa zinapatikana wapi. Kwa sababu tuko tofauti, hatuna mazoea, hatuna desturi. Unafanya vitu tofauti na wengine kwa sababu wewe sio kama wao, umebadilishwa. Tunataka ubadilishwe, ubadilike. Karibisha wateja, zungumza lugha nzuri, mkaribie Mungu kwa kicho. Lakini ukija hapa unataka Mwemezi akuone. Mimi siangaliaji mtu, mimi naona watu, sioni mtu. Naona sasa watu utawaonaje? Sasa huyo amevaa nini? Waje punguza nini? Ikiwezekana ondoa kabisa desturi na mila na mazoea. Kama kuna mahali pamedorora, masuala yako ya imani yamedorora kwa sababu ya mazoea, leo mwambie Mungu, naacha. Sawa, wamulike kule. Mungu wa mambo makubwa, na wewe kama Mungu wako ni Mungu wa mambo makubwa, na wewe unatakiwa ufanye mambo makubwa kama Mungu. Kama Mungu wako akili zake hazichunguziki, na wewe akili zako zisichunguzike. Kama ahadi zake zimehakikishwa, basi uishi kwenye ahadi zake zilizohakikishwa. Kama neno lake ni kweli, basi liishi neno lake ambalo ni kweli. Desturi ya kusema bwana kuugua unajua ni kawaida. Kataa kuugua. Hiyo ni desturi. Hayo ni mazoea. Tunafuga mbu badala ya kufuga samaki. Tunafuga magonjwa badala ya kufuga ng'ombe wa maziwa. Mwambie Mungu, mazoea na desturi yaliyoharibu imani yangu, yaliyoharibu akili yangu, yaliyoharibu mafanikio yangu, na yaacha kwa jina la Yesu. Kataa desturi mbaya, kataa mazoea mabaya, kataa tabia mbaya. Ufanye vitu vikubwa kama Mungu wako alivyo mkubwa. Uwaze mambo makubwa kama mawazo ya Mungu yalivyo. Mungu anasema mawazo yangu si kama mawazo yenu, njia zangu si kama njia zenu. Jioni ya leo ukubali kubadilika, kuacha tabia, mwenendo na Desturi na mazoea. Uanze kuishi mpya, kuona upya, kufanya vitu vipya. Fanya mambo makubwa. Achana na desturi kwamba sisi tunakulaga ugali, sisi tunakulaga ndizi. Acha mazoea. Mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko. Amen.